Sitaki kitu. Yaani mnasikianga opposite. Nimesema hizi viti zote sitaki hapa viti, nataka viti vya toa hizo viti hapo peleka huko. Yaani kusikia kwenu. Sasa wale mko huko nyuma, nyinyi toka hapo, jamani, toka hapo. Toka hapo. Wamama toka hapo, wazee wabaki hapa. Toka hapo. Weka hizi viti pamoja huko. Wale mko nyuma sasa simama. Songeza hizo viti kwa kona. Kaa songe. Sasa hiyo ni kupanga gani mnapanga? Yaani hata kupanga kwenyewe kuna wasinda kupanga. Si msongeze viti kwa kona. Nini shida? Kwani kusongeza viti kwa kona nini kinakushinda kusongeza kwa kona huko? Wale mko nyuma sasa kuja huku. Kuja huku. Pange laini hapo. Kama unatoka huko nyuma fanya haraka, wacha Yesu. Tufanye haraka haraka, tufanye haraka. Fanya haraka, tunaongojea. Tengeneza njia hapo. Tengeneza njia hapa. Gusa mwenzako atengeneze njia hivyo. Hivyo. Gusa mwenzako atengeneze njia hapo. Na wewe unagusa huyu atengeneze njia. Wewe achana na hao wengine. Wewe utamisi sasa. Utakuwa unapanga watu misi. Achana na wao. Spika inafikanga hapo nyuma. Umweli achana na wao. Watakusuilia kila ambacho tunataka kufanya. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu kabisa. Na urudie hii maneno nyuma yako. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo nimesongea karibu na madhabahu yako Yesu, yanitetee, yanipiganie. Kuanzia leo vita vyote nitapiganiwa na madhabahu yako Yesu. Kuanzia leo nimehama kutoka kwa umaskini, nimehama kutoka kwa laana, nimehama kutoka kwa madhabahu ya wazazi, nimesonga mbele. Sasa nyuma nimetoka, nimetoka nyuma, nimekuja mbele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimekataa maisha ya nyuma, maisha ya nyuma, nimeondoka kama Daudi kwenye msitu, naenda kutawala. Na ikiwa kuna mchawi, kuna mganga aliye mbele anazuilia baraka zangu, napita na yeye. Sema napita na yeye. Sema napita na yeye. Napita na yeye.
Raundi hii sitamhurumia, lazima azikwe kama vile Goliatho alivyozikwa, ili nipate upenyo. Najua mimi si maskini, najua mimi si maskini, najua mimi si maskini. Kuna mtu amesimama mbele yangu leo hii, namuendea kwa jina la Bwana wa majeshi, lazima aanguke kwa jina la Yesu. Namwangusha kwa jina la Yesu, namwangusha kwa jina la Yesu, naangusha uchawi kwa jina la Yesu, naangusha uganga kwa jina la Yesu, naangusha majini kwa jina la Yesu, naangusha laana kwa jina la Yesu, naangusha madhabahu kwa jina la Yesu, naangusha magonjwa kwa jina la Yesu, naangusha talaka kwa jina la Yesu, naangusha magonjwa kwa jina la Yesu, naangusha umaskini. Kuanzia leo naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Shout yes, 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 yes.
Kile nimefanya, nimekutoa nyuma, nimekuleta mbele. Tena nikusongeza. Songa sana. Songa. Songa hivyo. Hivyo. This is prophetic. Wewe ulikuwa unafikiria nataka usimame hapa. Nimekutoa maisha ya nyuma,
nimekuleta mbele. Kuna watu saa hii mkitoka hapa mutasema, "Pastor,
vile nilisonga niko kazi,
biashara zangu zimeinuka,
nimeolewa, nimeoa." Kuna mambo ulikuwa nyuma, utakuwa mbele. Sijui kama unaamini. Hata kama ulikuwa umerogwa ukarudishwa nyuma, nimekuleta mbele. Mama amini. Kama huyu hataki kuamini, wewe amini. Mungu amekuleta mbele. Katika familia yenu utakuwa wa kwanza kujenga nyumba ambayo baba yako hakujenga. Na watu wanasemanga hivi, ati watu wakijenga hapa mtu anakufa. Ndugu yangu, nenda ujenge. Unajenga 5 bedroom, nyumba ya ghorofa. Mchawi akiweka dawa anarasa hospitali. Akikataa kuconfess anasikwa ukiingiza nyumba.
Kuna watu mko hapa,
mama yako hakuwahi pata 1 million,
baba yako hakuwahi pata 1 million, lakini nimekusongeza mbele, utakuwa milionea kwenu, the first millionaire
in this family. Wewe inua mkono. In this way, si ujiseme wewe, yani unainua mkono ukisema mimi, si? Sasa wacha kuinulia watu wengine mkono. Sasa kile unainulia wengine wanapata. Unajiinulia unasema mimi, I will be the first. Nitakuwa wa kwanza
kuwa milionea kwa familia yetu.
Si wewe useme mimi
nitakuwa wa kwanza kuwa milionea kwa familia yangu, wapende wasipende, nitakuwa wa kwanza.
Sijui kama unaelewa. Maana neno la Bwana linasema there is power. Kwa huu mdomo tumepewa nguvu ya kulaani na kubariki. What you confess is what you possess. And now you are confessing on the altar.
Yaani unaongea ukiwa kwa madhabahu, na madhabahu yana nguvu. Sasa vile unaongea itakuwa hivyo. Sema nitakuwa wa kwanza kutembelea gari
ambaye hata kijiji changu
hakuna mtu ameitembelea, na sitakufa, nitaiendesha mpaka uzeeni mwangu. Nitakuwa wa kwanza
kusafiri mataifa. Ambia mwenzako, utaniona nikipita na ndege kwa nyumba yako. Jaribu kuambia jirani yako, nitapita juu ya nyumba yako. Si mwaka ingine, mwambie si mwaka ingine. Mwambie si mwaka ingine. Ni mwaka huu. Utaniona napita juu ya mabati yako. Ukisema ndege yangu, lakini ni mimi niko ndani. Si umwambie what you confess is what you possess.
Halo, ambia mwenzako naama, mwambie naama. Kuna mashamba nasikia yanauzwa hapa Nairobi, naenda kujenga nyumba yangu, naenda kujenga kwangu, natoka kwa rent house, naenda kujenga kwangu. Ninaamini mwaka huu hautaisha kabla Mungu hajanitendea. Inua mkono, sema Bwana, timiza neno lako. Ambia Yesu, timiza neno lako. Yesu, timiza neno lako. Yesu, timiza neno lako. Bwana usichelewe. Yesu usichelewe. Yesu usichelewe. Nitendee. Waamini, nitendee. Wakiniona walitukuze jina lako. Kuanzia sasa, dakika hizi, mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Shangilia Yesu kwa shangwe na vigelegele. Unajua nimekuleta hapa kwa nini? Wewe haujaelewa. Utaelewa ikifika mwezi wa 6. Na kuambia ukweli ni kama saa hii mchana. Kuna watu katikati hapa. Yule ambaye amekuandika kazi ndiye atakutafutia kazi majuu. Kuna watu wanaenda kukosa kazi, wanaenda kukosa amani mpaka wewe ubarikiwe. Kuna waganga wanaenda kukosa amani mpaka jina lako litolewe kwa vitabu za waganga. Kuna wachawi watageukana wapigane mpaka wewe uachiliwe. Mungu anaenda kusababisha utetewe mpaka na wezi. Mungu anaenda kusababisha utetewe kila mahali unaenda unatetewa na watu. Na Mungu wa kibali, weka mkono wako na kuombea kibali cha Yusufu, kibali juu yako popote unaenda upate kibali. Nimeondoa roho ya rejection, roho ya kukataliwa, roho ya delay, roho ya umaskini, roho ya kusumbua, chochote kiliwekwa juu yako mwanangu, nimeweka roho, nimeng'oa kila roho kwa kichwa chako ambayo sio ya Mungu. Na sasa roho ya kibali inaingia, roho ya kibali inaingia, roho ya international blessings inaingia, roho ya baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo inaingia, roho ya kutawala inaingia, roho ya biashara inaingia, roho ya ndoa inaingia, roho ya kazi inaingia, roho ya kufungua kampuni, roho ya new ideas, roho ya kuwa boss, roho ya kufungua kampuni yako, roho ya kutawala inaingia ndani mwako. Hiyo roho inaingia na unaanza kutawala. Kuanzia leo utatawaliwa na wachawi. Kuanzia leo utatawaliwa na waganga. Kama kuna waganga walitawala kwenu, mwanangu, hawatakutawala. Wewe umeenda viwango vingine. Wewe umeenda viwango vingine. Roho wa Bwana amekubeba viwango. Wakijaribu kukuroga wanakufa wao. Wakijaribu kukufuata wanaondoka wao. Wakijaribu kupigana, wewe umesema hapo. Umesema hiyo receiver. Wakijaribu kupigana na wewe, Bwana anapigana na wao. Yaani mafuta ya kibali kila mahali, mafuta ya kibali kila mahali. Yaani unakubalika mpaka kwa ploti, unakubalika mpaka ukiwa kwa gari, unakubalika mpaka ukiwa kwa biashara. Chochote unagusa kinafanikiwa, chochote unagusa kinafanikiwa. Kuanzia leo utafanikiwa. Kisirani kimeondoka kwa nyumba yako, magonjwa yameondoka kwa nyumba yako, laana zimeondoka kwa nyumba yako, mauti yameondoka kwenu. Hakuna barabara ya matanga, hakuna mazishi kwenu, hakuna mauti kwenu, hakuna makaburi kwenu. Munaenda sherehe, munaenda na magari, munaenda kwenu kujenga, munaenda kwenu kujenga, kujengea wazazi, munaenda kwenu kujenga, kujengea wazazi. Hiyo umaskini imeondoka, watoto wako wamebarikiwa. Ile roho ya ulevi kwa watoto wako imeondolewa, roho ya kuvuta bangi kwa watoto wako imeondolewa, roho ya usherati imeondolewa. Watoto wako wamefunguliwa, watoto wako wamefunguliwa kutoka kwa roho ya wizi, wamefunguliwa leo. Kwenu kumebadilika kuanzia leo.
Nairobi. Ndugu yangu, waliokufuata kutoka kwenu nyumbani watakufia kwa barabara kabla hawajafika. Bwana anasema yale magonjwa waliotuma kwako atawatumia wao wenyewe. Bwana apewe sifa. Inua mkono mmoja juu. Mwambie Bwana, ulisema wewe mwenyewe utabariki kazi ya mikono yangu. Sasa kama sina kazi, utabariki nini? Bariki hii mikono kuanzia leo Baba, ili neno lako litimie kwenye maisha yangu. Si ni wewe ulisema utabariki kazi ya mikono yangu? Sasa nikikosa kazi utabariki nini? Bwana nibariki ili wakiniona wakutukuse. Asiye na kazi ana kitu ya kutukuza, lakini Bwana ukinibariki nitakuwa wa baraka. Bariki hii mikono yoyote nitagusisha hii mikono anabarikiwa. Chochote nitagusisha hii mikono kinabarikiwa. Kuanzia sasa mimi nimebarikiwa. Kama kuna mtu alishika pesa zangu akapeleka kwa mganga ili nikishika pesa zisinisaidie, nimebarikiwa. Hii mikono yangu nimeitabiria, hakuna nguvu za uchawi zitakayofanya kazi kwenye hii mikono. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Hii kitu nakwambia, amini. Hatuchelewi hapa kule. Amini. Amini. Nitakuchelewesha hapa kidogo, lakini ukitoka hapa kuna milango itakuwa imefunguka. Sasa wale wako na ushuhuda wanakuja tena mbele, wala hawana ushuhuda pia wanasonga mbele. Then I will anoint you with anointing oil. Kutoka hapo kila kitu kitakuwa sawa, na hivyo ndivyo milango yako itakuwa imefunguka. Kama uko na ushuhuda unainua mkono wako mahali uko. Mtengeneze njia. Mtengeneze njia. Tutengeneze njia moja hapa katikati. Usiondoke, sitaki mtu usiondoke. Tengeneza tu njia. Wewe. Ni wewe. Songa, songa mbele. Sasa wewe unasonga, hivyo. Mwingine? Si mtengeneze njia moja. Songa hapa, songa hapa. Mwingine wa ushuhuda haraka, mtengeneze njia. Imagine kuna watu nimeambia wasiondoke na ndio unaona wanaondoka. Kuna mwingine ako na ushuhuda. Inua mkono kama uko na ushuhuda, utengenezewe njia. Huyo ni mtoto. Kuna mwingine.